Tengeneza State House ati maji na mvua inanyesha ndani ya State House.
Kwani alipigania vita ndio sasa ilijengwa
Surely.
Order, Mr. Bokiwaka, order. Usiku wa manane, order, order, order. Order, order, order.
Nataka niambie Wakenya ya kwamba hiyo sio State House inatengenezwa. Ruto anasanya pesa ya kulipa Koome, ile pesa ilibaki, ili Koome kila kesi inapoenda huko
Anyamazie.
na turu maregariang wengine na maturu maregariang wengine na maturu maregariang wengine.
atupilie nje. Sisi tunajua ujanja.
Mwambie.
Order, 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 order.
Spika, usitoe mtu nje.
Endelea, order.
Najua nakula time yangu.
Ah, order, order.
Silasia, usimpige kofi Silasia.
Order, order. Order, endelea. Order, order.
PK.
Bwana.
Mwambie Salasi.
Uliona Salasa alipanguza mtu wewe. Wewe.
We, order bwana, order, order.
Mr. Speaker, Ruto anatafuta pesa ya kulipa Martha Koome na sisi
Yeye ni mfanyi biashara wa Kenya, anafanya biashara na Kenya kwa nation.
Nani huyo?
In short,
Ruto. Mama pale kwanza niongee.
Sawa, sawa, simama hapo. Simama hapo, endelea.
So William Samoei Ruto, Mr. Speaker, venye nimesema ni biashara anafanya na nchi yetu ya Kenya, kwa sababu huwezi chukua 90 billion ati unatengeneza State House, na Rais Uhuru Kenyatta amekuwa hiyo State House 10 years. Moi Kibaki amekuwa hiyo State House 10 years. Hatujai sikia kuna mahali State House imeharibika.
Inanyesha.
Wazungu ndio alijenga hiyo State House na iko very strong.
wakati wa colonial region
Wewe.
Mwisho kabisa nipeane nafasi. Mambo ya Osoro. Unajua Mr. Speaker, tukiongea ukweli ya mambo bila kudanganyana, serikali ya William Samoei Ruto iko na ukabila
na
Ndio hiyo.
mwingi sana.
tujanyanagi,
Mwambie.
Serikali ya William Samoei Ruto iko na mapendeleo 90%.
Yeah. Yes.
Kwa nini nasema hivyo? Viongozi wa Azimio wakina Babu Owino, juzi ile maandamano ingine Babu Owino alikuwa anatoka Mombasa, anatoa tu hivyo airport pap, Ruto ameweka zile maumbwa zake zinamweka ndani. Yaani sisi kama watu wa Azimio tukikosa tunawekwa ndani. Osoro amepiga watu marisasi.
Ndio hiyo 18.
Hakuna hiyo mkutano ya Simba Arati haikuwa na furugu. Simba Arati mwenyewe anasema alikuwa na watoto pale, alikuwa na walemavu, alikuwa na wazee.
Ndio hiyo.
Punde si punde anaona magari inapita kidogo, risasi inaanza kulia, mpaka yule mtu aliletea Simba Arati kiti alipigwa risasi kwa masikio ikararuka kidogo, anaona damu, huyo kijana anatoka damu, kumaanisha ya kwamba Osoro anataka kuua Simba Arati.
Hey! Simbarati. Mwenye amemtuma ni Ruto.
Juzi MCA mzee mwenye ana nywele kwa kichwa, MCA anaongelesha MP vibaya.
PK.
MP anamwambia basi enda ukae chini, pita uende.
Enda kati.
MCA na gaidi, PK anampanguza, PK anampanguza kumtoa shetani, PK anashikwa anaweka ndani, na mtu ametumia marisasi live hajashikwa. Nataka nikondomu hii serikali ya William Samoei Ruto nikijua ya kwamba mimi
Mwambie.
Kondom kabisa.
kesho nitakujiwa. William Samoei Ruto, tumechoka na
Kondom hii serikali.
Kondomu hiyo kitu.
wewe,
Kondom hiyo serikali.
Kondomu kabisa.
tumechoka na wewe,
Kondom hiyo serikali.
anasema ati zile enzi, ati zile enzi
Kondomu ya serikali ya Ruto.
tumechoka Mr. Speaker. Na sisi kama vijana tuko tayari tukufia nje.
Ndio hiyo.
Kama Ruto alisema hakupewa kisu ya kukata mboga, kuja tuchinje.
Eh. Ndio hiyo. Mwambie alete.
Hata wewe askari uko hapa umetumwa.
Eh.
Najua Ruto ametuma hapa DCI.
Hatutoroki.
Wako hapa na siku moja tutawajua nyinyi, tutawajua mko hapa nyinyi.
Kondomu kabisa hiyo serikali.
Hizo mnakuja mmeweka hapa, zitageuka tuwachapie nyinyi wenyewe.
Ndio hiyo. Raundi hatutoroki, mwambie.
Tunajua kuzifinya, si hata hatujui.
Eh.
inafanywa hivyo, kanga inawekwa hivi, unaona hiyo kanga hivi, alafu na koko
Sisi hatuwezi. Bwana, time ya nini wewe na nini? Songa pale nimalize.
inawekwa hivi, alafu na koko.
Shika, shika.
Order, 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 order.
Mwambie, wacha.
Asante sana, asante sana Mr.
Dakika 3, sawa.
Speaker na wanabunge ya Jacaranda.
Kondomu.
Spika, wacha kubali vitu kama hizi kwa.
Iko.